Ndugu mtazamaji wa Jiongeze Hot News TV, uko na mtangazaji Brother Arnold aka Maskini Jeuri, na leo tunaenda kukuletea habari ambayo imetrend sana mtandaoni, habari inamhusu mwigizaji na mwanamitindo mashuhuri Elizabeth Michael Official pamoja na Majizo, mmiliki wa kampuni ya utangazaji pamoja na Elizabeth Lulu. Ni watu ambao wameanza mahusiano kwa muda mrefu sana. Inasemekana kwamba gerezani, lakini Majizo alimkubali Lulu, lakini pia Lulu akamkubali Majizo. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba siku za karibuni, hizi siku za karibuni imeonekana Majizo mmiliki wa EFM akiwa karibu sana na mwanadada ambaye ni msanii na mwanamuziki maarufu ambaye anajiita jina la V Money aka V Money. Jina lake halisi anaitwa Vanessa Mdee. Mwanadada Vanessa Mdee ameonekana akiwa karibu sana na Majizo, na hiyo imeonekana kwamba dhahiri Majizo na Vanessa Mdee yawezekana wanafanya kazi kwa pamoja, au yawezekana wana mahusiano ambayo yanaanza kukua. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba watu mbalimbali wameanza kucomment picha za Majizo akiwa na Elizabeth Lulu, yes, Majizo akiwa na Vanessa Mdee. Imeonekana kwamba Majizo amemwacha Elizabeth Lulu na kuwa karibu pamoja na Vanessa Mdee aka V Money kutokana na umbo la Elizabeth Michael Official kuwa kubwa tofauti na zamani ambapo alikuwa kimbaumbao. Ukiangalia kwa makini kwenye picha zetu, ndugu mtazamaji, utamwona V Money aka Vanessa Mdee aka V Money akionekana kuwa kapotable tofauti na Elizabeth Michael Lulu ambapo hivi siku za karibuni ameonekana kuwa bonge sana, na baadhi ya watu wamecomment kwenye mitandao wakiongea ya kwao, na akiwepo dada Mange Kimambi ambaye ame comment pia kwamba inawezekana yes, Majizo amemwacha Elizabeth Michael kutokana na kitendo chake cha kuwa kibonge tofauti na zamani ambapo alikuwa mwembamba. Usisite kucomment, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu. Endelea kuangalia habari mbalimbali za macelebrity nchini Tanzania. Endelea kuangalia historia mbalimbali za watu waliofanikiwa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Endelea kuangalia vitu tofauti na TV nyingine. TV ya Jiongeze Hot News itaendelea kuwapa habari motomoto, itaendelea kuwapa vitu mbalimbali kutoka sehemu.